Mpenzi mtazamaji Timamu TV, tuko maeneo ya airport jijini Dar es Salaam. Leo tumekuja hapa kumshuhudia mwanadada wa Bongo Movie Wastara ambaye amekuwa ni muda mrefu sana ana matatizo ya mguu.
Kwanza niseme nawashukuru sana watu wa habari kwa sababu vyombo vya habari bila wao hakuna ambaye angeniona wala angejua. Wasingeniona watu wa kanisa wala watu wa msikiti wala wa Tanzania, hata Mheshimiwa Rais pia asingeniona. Kwenye simu zimefika kama kwenye milioni 16 na 16 na laki nane na something, na kwa Mheshimiwa Rais zimetoka milioni 15 na kuna wafanyakazi wake walichanga na kuna mtu ambaye alitoa pesa yangu pia ilitoa milioni 5.
Milioni 5. Kwa hiyo tunaongelea milioni 43.8. Unawaahidi nini Watanzania baada ya kurudi?
Kwanza niseme kuna kitu ambacho sio leo, muda mrefu sana nimekuwa nikikitamani nikiongea sana kwenye vyombo vya habari. Natamani kuwa na foundation yangu. Natamani kuwa na kituo cha watoto yatima, japokuwa nimefanya hivyo, yani mpaka kuna kituo nimejikabidhi tu kwamba niwe na kipelekea msaada, kwa sababu natamani yani niwe na kitu changu kwamba mtu unapomsaidia aseme Wastara amenisaidia, yani kwenye moyo wake, sio mpaka dunia ijue. Natamani kuwa na vitu kama hivyo kwa sababu maisha yangu toka nimepata ajali, maisha yangu yamekuwa ya kusaidiwa asilimia kubwa. Ni msanii na jina, lakini vitu vingi sana nimekuwa nikivifanya kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo natamani siku moja nije kusaidia watu. I wish. Na naamini kwa nguvu za Mungu itatokea tu.
Amen. Nini mpango wako wa baadaye utakaporudi? Utaendelea kucheza movie au utaamua kufanya biashara, na ni biashara gani ambayo umeweka katika kipaumbele chako?
Mimi kufanya movie nimefanya kama yani hobby, yani ni kitu ambacho kiko ndani ya damu. Kwa hiyo sio kitu cha kuacha kirahisi, na naomba uzima tu kwenye swala hili. Lakini vile vile mimi niko sana kwenye jamii. Nikisema kwenye jamii, mimi ni balozi wa Afrika. Na ubalozi huu nilikabidhiwa nchini Sweden, lakini sio kwamba ubalozi wa kulipwa labda. Mimi mwenyewe nilikubali hili swala la kuweza kuwatetea Waafrika wote. Na Waafrika nao watetea ni wale ambao wenye matatizo, watoto ambao wametaani, wasiojiweza, wazazi wao ambao wamefiwa na waume, na watu ambao wenye maradhi sugu ambayo hayaponi. Yani nimejitolea kwa moyo wangu wote kuweza kuwasaidia hawa watu. Na maana sio kuwapa pesa, kuwasemea dunia isikie shida zao. Na sio kwamba kuwa balozi tu, yani ni kitu ambacho mimi nakipenda kukifanya kwa moyo wote. Sawa, kazi zipo, biashara zipo, vitu vingine vyote unaweza kuvifanya, lakini nini itaisaidia jamii? Na jamii sio Watanzania tu, kwa sababu hata mimi kuchangiwa sijachangiwa na Watanzania, nimechangiwa karibu na dunia nzima, au tuseme Afrika nzima ambao wanasikia Kiswahili, wote wameweza kusapoti tatizo langu. Na vile vile ni mimi ni balozi wa Afrika nzima. Kwa hiyo sauti yangu sio nitaisemea Tanzania tu, na nitaisemea sehemu zote. Hilo ndo jambo langu kubwa sana, akili yangu itaelemea huko, kwa sababu naamini yani kama nilikuwa nalifanya kidogo kidogo, basi nitatafuta watu wanishike mkono ili niliweze kulifanya kwa nguvu kubwa. Yani mtu ajue kabisa kwamba Wastara unapokuwa na tatizo wanaweza kukutetea mpaka dakika ya mwisho.
Niseme shukrani kwa muda wako, shukrani kwa tuangalia. Kikubwa ni kwamba mimi na wewe tumuombee dua dada yetu Wastara ambaye anakwenda, aende salama, arudi salama. Asante, shukrani kwa muda wako.